Dr. Harid amesema na imani juhudi hizo zitaongeza kasi katika kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya 2020. Amewasisitiza wahitimu kutumia ujuzi waliopata kwa kufanya kazi kwa ushindani kulingana na sekta hiyo na kuacha kufanya kazi kwa mazoea.
Serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar bado ina mahitaji makubwa sana ya wafanyakazi wenye taaluma kubwa, kwa maana professional. Kwa hiyo bado niwatie kasi, niwatie ari ya kuendelea na masomo yenu. Hii isiwe safari ya mwisho. Katika kujielimisha hakuna mwisho. Hata ukishakuwa na wajukuu kama mie, bado naweza kujiendeleza na nahitaji kujiendeleza kwa sababu taaluma haina mwisho. Miongoni mwenu wamo watakaobahatika kupata ajira, iwe ajira katika sekta ya utalii au katika sehemu nyingine yoyote ile. Nako huko kuna changamoto zake. Tunahitaji kwenda kufanya kazi kwa bidii kubwa, kwa uaminifu mkubwa na uzalendo mkubwa sana wa nchi yenu. Kunahitaji pia ustahamilivu. Maana wamo miongoni mwetu ambao akianza kazi tutaka apate utajiri siku ya pili yake. Hilo haliwezekani.
Mkurugenzi wa Chuo cha Maendeleo ya Utalii Maruhubi Zanzibar, Zurekha Kombo, amesema amefarajika baada ya serikali kuamua kukiunganisha chuo hicho na SUZA, hatua itakayosaidia ukuaji wa taaluma sekta hiyo.
Taasisi hii inatoa kozi za muda mrefu katika ngazi ya cheti na diploma, pia za muda mfupi zinazohusiana na huduma za utalii na ukarimu pamoja na teknolojia ya habari na mawasiliano.
Katika hafla hiyo wahitimu 170 walitunukiwa vyeti, ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo Mheshimiwa Rashid Ali Juma ameiomba Wizara ya Fedha kutoa kipaumbele kwa wanafunzi wa chuo hicho kupata mikopo.
Naomba sana kwako wewe, kama ulivyoweza kutukubalia kuja hapa kuwa mgeni rasmi, basi tuchukue fursa hii kuwapa kipaumbele na wao kwamba kwa uhodari waliouonesha na ajira iwe karibu kwao, kwa sababu ajira katika fani zao zimo kabisa.
Nikiripoti kutoka Maruhubi, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.